Wote nakaa napiga. Agonga wewe, ongea wewe. Wewe ndo mume wako. Hello. Wewe, wewe. Mafu. Kumbe kupiga wewe, kupiga wewe, kuweka. Niso Bwana Yesu kusamea, kusamea, kusamea. Pima wewe kupiga hapo ndo tunagonga sasa. Njoo kuuliza, njoo kuuliza. Mimi na wewe ana long'omza. Noko mesimama. Weka voeni. Kaa vizuri kupiga teki. Njoo. Mimi nimekuoa nikuweke ndani nikumiliki watu wote wajue. Kalani nime. Njoo, njoo. Wewe.
Bwana Dame,
Ndio.
cha kwanza cha nikwambie kitu kamoja, kwa sababu mwenzako mimi nakuonaga wivu sana.
Kivipi hapo bwana Manywala, maana sijakuelewa bado.
Hivi nikuulize swali moja, hivi mke wako anaga kadogo chake kadogo dogo?
Mdogo wake yupo Manywala.
Basi naomba nifanyie mpango nipate kumpata huyo kadogo kake, nipate kuwa na mimi na mpenzi
Ujue mimi hainiingia akilini kweli. Ina maana nataka kuniambia kwamba Manywala mpaka leo hii wewe una mtu?
kalagabao. Mwenzako mimi waga niko sinaga hayo mambo,
Ah, sitaki kuamini.
kwa sababu sikia nikwambia kitu kimoja, sasa leo ndo utaamini. Unajua waga mimi nilikuwa nafikiria, kuna muda unaambiwa mpenzi nataka ila kajola, mpenzi nataka nikae kikope. Mimi yale mambo nilikuwa siyapendi, nilikuwa nachungulia sana hela zangu. Nikimwona mwanamke akiwa ipo vile, akiwa ananiambia mambo yale, mwenzako nikopo sitaki, sitaki kusikia.
Lakini inabidi ufike mahali umri unaenda uwe na utafute angalau mwanamke uwe umuoe uishi naye. Wanawake siku hizi waelewa mambo ya vijola sijui nini. Yeye mwenyewe si anajua hali iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo mnaishi tu vizuri.
Alafu kuna siku ilikuwa usiku, muda kama wa saa 2, nilishakutana na bwana Mandula. Mandula kitu alichonifanyia mpaka nikaona mimi aibu, kwa sababu humo ndani mimi naonekana mtu ambaye si msafi, ila watu wanijua vizuri, hakuna binadamu msafi kama mimi. Sikusemi vibaya, sisemi vibaya kwamba wewe ni mchafu, hapana. Ilikuwepo hivi, ilikuwepo kwa Mzee Hasani pale kwa Mzee wale Kalanga maarufu kwenye kijiji chetu.
Ndio.
Ilikuwepo kuna siku alikuwepo bwana Mandula, nilipishana naye bila kumpa salamu yangu. Basi sasa ilivyofika usiku, akaja kufanya mambo yake pale, akaja kufanya mambo yake kibao. Nikaamka asubuhi nikaanza kukuta mizigo imejipanga mlangoni kwangu mpaka kwenye choo.
Yaani mizigo vipi sasa? Yani amejaza mizigo kwamba ni mizigo ya nini? Maana sijakuelewa hapo.
Yaani mizigo ambayo ile ukiwa umetoka kula leo, kwa mfano umekula jana, kuna mizigo unataka uipeleke chooni, uingize mzigo mwingine.
Aha, hapo nimekupata.
Sasa
Sasa huyu bwana Mandula yani ndo amefanya kitu kama hicho.
hey, ndio kaeka mizigo kuanzia milangoni kwangu mpaka kwenye choo.
Hivi unajua huyu bwana Mandula yani mimi simuelewi kabisa yani. Yaani huwa ananishangaza sana. Yaani anafanya vitu vingine vya ajabu. Unajua hata muonekano wake tu kwa mtu ambaye amfahamu akikutana naye tu hivi siku ya kwanza lazima apate mashaka. Yaani nywele zimechachamani, simuelewi. Anaonekana anavuta bangi.
Lazima hiyo.
Sababu mtu mwenye akili zake timamu hawezi akafanya kitu cha kijinga kama hicho.
Basi ndio hivyo ndugu yangu, mimi nikafanya ustaarabu wangu, nikachukua chepe, nikachota la kwanza, nikamwaga, nikachota la pili, nikamwaga, nikachota la tatu, nikamwaga, nikachota la mwingine, nikamwaga.
Kwa mimi hapa sasa ninavyoona kwa hatua hii iliyofikia ya huyu Mandula, sisi wapangaji tuunge, tuwe timu moja, tushikamane ili tuweze kumshughulikia huyu bwana Iza aondoke hapa ndani kabisa, asiwepo, maana hatutaki matatizo. Kama baba mwenye nyumba ameshindwa kuongea naye, sisi wenyewe tujikusanye, tuweke umoja, tuweze kuongea naye huyu bwana aondoke.
Kala gabao, mimi siwezi. Bwana Dame, sitaki uniingize kwenye kesi yako, kwa sababu mimi si usalamu yangu tu kumpa ule kijana, kumpa bwana Mandula, hapana, kwa sababu stori yake huko mitaani ni stori mbaya. Ila kuna kipindi kimoja unajua unampiga mke wako bila huruma, alafu anapiga kama hivi hivi. Mwanamke anahitajika kupigwa hivyo? Akikupiga lopo ya mbao umekwisha. Kwa mimi kitu kama hicho sikitaki.
Mimi mwenyewe huwa ananishangaza sana, yani sijui ana roho ya aina gani yule bwana. Lakini mimi nakwambia dawa yake inachemka.
Sikiza, mimi nataka chumba hapa. Utapata?
Wewe unataka chumba? Ah, wazazi wako kwa?
Sina wazazi mimi.
Una wazazi?
Ndio.
Sasa utaweza kulipa chumba wewe?
Mimi naweza.
Ya, sikitisha kweli. Yaani wewe ukatoa 30,000, 30,000, 25,000 ukalipia chumba.
Hela ndogo sana.
Ha?
Hela ndogo sana.
Unajua usifanye masiala na chumba. Chumba sio kitu cha masiala ujue. Afu ukiangalia mtoto mdogo ujue.
Sikiliza, mimi na uwezo wa kulipa hela kodi. Shika hapa 10,000 ya usumbufu.
Ah, sasa sikia, chumba, yaani kumbe kweli unataka chumba yani? Ah, okay. Pale kwa bwana nani uko na chumba weza. Haina tabu. Umepata, umesikia? Ah, twenzetu hivi. Twenzetu hivi.
Wewe tulia.
Vipi blaza?
Ah, unaenda wapi?
Oh, nilikuwa naenda kupata chakula kwa mama ntilie.
Tulia wewe, tulia. Alafu hii dunia ujue ndogo eh?
Naelewa.
Ndogo. Ndogo sana. Sasa unavoleta pigo zako wewe na wenzako, mnakaa chini, kalisha matako, mnanidiskasi mimi kisa sijui baba yenu. Hapana, mimi sio baba yenu, mimi mpangaji mwenzenu.
Ndio.
Sawa eh?
Naelewa.
Mimi sio Mungu wala mimi sio nani, sio Jesus. Ila nina mifano yangu. Ninapotoa mfano kwamba niliishi hivi, nimekuja hivi, nataka hivi, sitaki hivi, viende sawa.
Naelewa.
Sasa nyinyi mnanitakia nini mimi?
Sasa kiongozi, naomba nikwambie kitu kimoja. Unavyosema kinatuma nini? Huwa mimi kwanza sielewi, kwa sababu wewe ndio unafanya tunakufuatilia wewe. Yaani wewe ndio utakuwa kama mfano wetu. Wewe ndio kiongozi bora kwenye nyumba. Alafu unavyosema hivyo tusikufuatilie sio nini? Kwa sababu unaona kama unakosea. Majirani ndio watakao tuonyeshe ile ujalani bora.
Sikia baba.
Ndio.
Wewe utanishauri mimi nini? Yaani wewe cha kusema labda mimi nakushauri bwana Mandula, bwana wewe chukua hivi, fanya hivi. Nishauri utanishauri nini kunywa pombe yote au kwenda maeneo yote au? Nisikize baba.
Ndio.
Tusikilizane.
Tabia za kike sitaki.
Oh,
Wewe na mashoga zako wale mnakaa mnapiga story, mnanipigia mimi story bwana, mimi nimerudi bwana, bwana akafanya hivi, sijui kila siku nampiga mkeo. Wewe mkeo una? Kama una siipige sabuni kila siku naipiga ndani.
sasa kiongozi, naona kama umefika mbali alafu hayo matusi. Unamaanisha sisi na sisi wanawake, si ndio?
Kwa hiyo wewe unatakeje? Yani mimi kana kutukana. Wewe unatakeje?
Mimi sitaki kitu bwana Mandola. Unajua bwana, wewe ni mtu mstaarabu na matendo yako mazuri ya kumpiga mke wako, matendo yako kunya milangoni kwa watu, matendo yako kutaka kuweka mizigo milangoni kwa watu.
Babu, tusiende mbali. Tusiende mbali.
Naelewa.
Sitaki mambo ya kisnitch. Kama ninaharibu, ninakunya, ninampiga mke wangu, ni mke wangu. Ninachokifanya mimi humu ndani nafanya kwa starehe yangu. Nimelipa kodi, wewe umelipa kodi?
Ndio,
Yule sikalipa kodi, yule bwana Kitolu mwana sijui nani yule Mkavirondo sijui wa wapi, kalipa naye kodi.
ndio, ndio.
Nini maana ya kulipa kodi? Ni kwamba ukiingia ndani unafanya unachojisikia. Nimeingia ndani nafanya unachojisikia. Kama unahisi unaweza kunipinga, nipinge.
Sawa.
Kama mjui Mandula, Mandula. Mimi ndo Mandula.
Ndio
Mimi ndo
Mandola.
nikitaka kitu, nikiweka misingi yangu, naomba ifuatwe.
Ndio.
Nikisema hiki naomba kifuatwe. Ukibisha we bisha afu tuonane. Wewe bisha afu tuonane, kuache kupumua wewe. Nishasema hivi, bwana, tusiingiliane kwenye mipaka.
Lakini blaza, naomba nikwambie kitu kamoja. Lakini blaza, kumbuka kitu kamoja bwana, sisi ni wanaume. Alafu unaposema tukusikilize kwa kila jambo, unamaanisha sisi ni wake zako.
Kwa hiyo unatakeje?
Siwezi kusema kitu blaza, unaweza ukaenda na mimi nikapata kupata kumaliza haja zangu tu.
Ba mdogo. Ba mdogo. Naongea nipo serious.
Haina shida na kusikiliza.
Sitaki dharau. Nachokisema kifuatwe.
Sawa blaza.
Acha kupoa huko kwa nimetoka mtu mzima. Sasa ingia uone.
Ah, bwana Nyaminga.
Na vile ndugu yangu.
Safi, leta bwana.
Safi, mambo anasemaje?
Na kuona huko.
Ah, mie nipo.
Umekuja na nusu mtu.
Nini?
Nusu mtu.
Mwacha hiyo kauli bwana.
Eh.
Usiongee hiyo kauli.
Wewe nani? Si mtu mzima?
Ni sawa?
Huyu nusu mtu.
Tuachane na hivyo vitu.
Ndio.
Bwana bosi, huyu ndo baba mwenye nyumba wako.
Umeita nani mtu?
Eh?
Umeita nani?
Umenisikia? Bosi. Si umenielewa?
Yaani hii ni bosi. Inataka nini?
Anataka chumba. Na katika kusukuti kwangu nikawaza hapa chumba kipo.
Nilikuwa sija kuelewa. Chumba kipo ndio. Musasi yake iko wapi? Hiyo inayokuja kodi chumba.
Ha?
Musasi inayokuja chukua chumba.
Yaani huyu yeye mwenyewe ndo anataka chumba.
Unajua nimekuvunjia heshima hata siku moja.
Do.
Eh? Nimeshawahi kukosea wewe?
Hujawahi kunikosea.
Sawa sawa. Sasa hii unaletea misalao. Hii kitu unaleta kwangu misalao. Yaani kijana anaweza kulipia mikono. Ah? Pango ya nyumba yangu mimi inaweza fagia hii asubuhi.
Subiri kwanza.
Kumbuka kuna fagia asubuhi. Sasa unamuuliza mwanamke masharti ya rumu yao, si ndio? Lazima uwe umeoa. Hapa nikiuliza kuoa nitakuwa mimi sina akili timamu. Ikiwa mtoto akuja kulala kwa rumu, musasi ndio inakodi chumba, si mtoto. Sasa huyu mtoto atalipa kodi
Kodi ni shilingi ngapi?
25 money. Tena salau wacha. Nitakuja kufukuza huko kila.
Endelea. Endelea, unajichekesha. Unajichekesha.
Shika ya miezi mitatu.
Bwana. Wewe endelea maana ulimuona kimuendelei yani. Hela haina maana, imemshusha mtu mzima adabu. Mara shoti sijui nini tena.
Unajua bwana. Hapana, hii mtu inasikitisha sana na inashangaza. Sasa bwana mdogo, rumu ipo. Lakini masharti ya chumba yao, si ndio? Umri wako wewe au kuruhusu kusema kwamba wewe unaishi kwangu. Ila sema mimi ni baba yako wewe.
Sasa atasemaje wewe baba? Huyu ni mpangaji wako.
Mbele yako wewe unafikiri hilo, lakini mimi lazima niseme hivyo. Ili akwepe swala la kufanya usafi humu ndani. Hawezi fagia huyu
Kwani tatizo liko wapi hapo?
kwenye usafi.
Sasa kwenye usafi yule bwana Mandula si yupo? Yule akimtia buku afanye usafi yule.
Inawezekana. Yule ana njaa.
Sasa kama ulivyokuwa na njaa wewe, kamwonyeshe chumba.
Mimi na njaa wapi na pesa na jumba langu ili wewe, eh?
Nikatie basi cha kwangu kabisa.
Tulia sasa mpaka aone.
Hey.
Mpaka aone, ijue mimi namiliki bei gani.
Sasa mbona nibadilika tena?
Yakuja au nikupe yote usiku.
Wewe nikatie cha kwangu mimi niondoke saizi muda umeisha.
Subiri basi mteja yako nimalizane nayo vipi?
Yaani huyu ndo kashafika.
Jitahidi.
Alafu usimshike mkono kama mwanao.
Napeleka mtoto shule bwana wewe.
We! We demu! Njoo! Nikwambia njoo, unaleta njoo. Njoo, njoo. Njoo huko. Hapa kuna kulala ndani, lala nje. Wewe ndio kalale nje. Lala. Lala. Asubuhi kuone umelala hapo. Wapi uende sehemu. Ah. Okay, sikuhitaji wala kifuchemeni. Toka! Sitaki kuona huko. Babu. Umelaleje? Lala mkono laleje kesho asubuhi mkute hivyo hivyo. Hivyo. Umo lala hivyo. Asubuhi mkute hivyo hivyo. Bafu.
Dada. Dada. Mbona muda huu umelala hapo nje?
Kawaida mdogo wangu, ni heri mimi ninavyolala hapa kuliko nikisema ninyanyue miguu yangu kuja kulala kwako. Nitaibua mapya mdogo wangu. Acha tu nilale tu hapa hapa, Mungu atanilinda.
Pole sana. Pole sana.
Shapoa. Ipo siku Mungu atanifungulia tu na kunionyesha njia gani iliyokuwa bora kwangu.
Ila usijali, tatizo lako nitalishughulikia.
Kama nashindwa mimi kulimaliza hili tatizo mpaka niwe huru kwenye ndoa yangu, utamaliza wewe na umri huo uliokuwa nao.
Ondoa shaka dada. Tatizo lako nitalishughulikia. Bwana, vipi mnavyoishi na ule mpangaji mkorofi? Maana akirudi anampiga mkewe, anarudi amelewa. Haeleweki yani.
Sikia nikwambie mdogo wangu, yule bwana Mandula ni hatari sana hapa ndani. Yaani wapangaji wote hao unaoona humu ndani Tunamuogopa yule bwana. Yaani mkorofi, mkorofi, mkorofi. Yaani akitoka huko yeye kurudi kwake hapa saa 6 usiku, saa 7, saa 8 anagonga gonga geti, akifika ni kuanza kupiga mkewe kelele tu usiku kucha hatulali.
Mimi siku nitakuja nifundishe adabu. Mimi
Unasemaje?
nitakuja nifundishe adabu.
Usije ukasubutu kufanya kitu kama hicho. Yule bwana ni mkorofi hatari. Kwa sababu mpaka imefikia hatua hapa ndani yeye ndo anaishi kama baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba yupo, ila naye yule baba mwenye nyumba anamuogopa yule bwana Mandula. Wewe ni mtoto mdogo sana, usiwe na kauli za kishujaa kama hizo. Hutaweza kumfundisha adabu bwana Mandula. Sisi watu wazima na ndevu zetu humu ndani tumemshindwa. Wewe leo hii unatuambia, unaniambia unataka umfundishe adabu.
Haijalishi udogo wangu.
Sikushauri mdogo wangu. Mandula ni mkorofi sana, asije akakuzuru afu kuzingatia wewe ni kijana mdogo, ni mtoto mdogo.
Usiogope, nitamtafuta. Inawezekana atawala nyumba yote hii, wakati yeye sio mwenye nyumba. Wewe si umeniambia? Namshughulikia.
Haya. Lakini hebu ngoja nikuulize kitu kwanza. Ujue wewe ni mtoto mdogo sana. Nashangaa imekuwaje haupo na wazazi wako, umekuja kupanga huku.
Hii ni stori ndefu na huu sio muda wa kupiga stori. Baadaye.
Mandula! Mandula! Ah, Mandula!
Oh babu, mbona tunapiga na kelele babu, kelele kelele kelele, muda wote kelele tu babu, tumelala sasa hivi tunaongea nini? Vipi mwanangu, vipi?
Sasa mbona unatoka na panga ndugu yangu?
Tumelala asubuhi asubuhi tunamalizia usingizi. Wewe tunapiga cha mkwezi unatuletea habari gani bwana? Niambie.
Sasa panga hilo vipi? Mimi nimekuja kwa shari hapa ndugu yangu.
Chana nalo, nilikuwa nakatakata nyanya kidogo. Niambie.
Bwana, kilichonileta hapa mimi nataka kukuambia kwamba unajua muda wa kuchangia hela umeme ushafika, na kama hivyo umeme umekatika toka jana usiku. Kwa hiyo bado buku tu hapa, wenzio wote washachanga huko, tutaka nimalizie wewe utoe hiyo buku basi mimi niwahi nikanunua umeme.
Umeisha saa ngapi? Mimi mbona nimezima taa tangia jana usiku. Sikia mwanangu, tusende mbali wala nini. Unajua eh? Kuzunguka zunguka haifai. Nyinyi mna bei gani mpaka sasa hivi? Umeme ndio hivyo umeisha, wanangu, ushaisha umeme, nyinyi mna bei gani?
Mandula, hapa imepatikana 9,000. Kama utaratibu ulivyo, wapangaji wote tukichangia 10,000, kwa hiyo imepatikana 9,000, malizia na wewe hiyo 10,000 basi nikanunue umeme hapo.
Sikiliza bwana, nenda kachukua umeme. Kachukua umeme wa 10,000. Ilo buku likija mimi nikopesheni, nitawalipa. Yaani nyinyi wapangaji wenzangu bwana. Tunaongea kifea, tunaishi fair huko ndani. Umeona? Nawatetea mimi, nawapigania buku hilo mimi baadaye nitawalipa.
Mandula, hivi kwa nini unakuwa mtata mtata sana? Yaani kila siku wewe ni utata tu. Kila unapofikia kipindi cha michango wewe ni utata, kwa majirani wenzio wewe ni utata tu. Hivi mimi sitaki kuamini kwamba wewe huna buku. Kwa sababu jana umerudi umelewa, juzi umelewa. Yaani wewe siku zote unarudi usiku umelewa. Kwa nini sasa hizo hela ambazo unanywa pombe, kwa nini usitenge buku ya kutoa michango inayoendelea hapa ndani?
Ah. Hela yangu mimi ninavyoipata unanipangia jinsi gani ya kutumia, au sio? Oya mwanangu nisikilize. Hatujaja kupangiana cha kufanya hapa ujue. Mimi sipo kwa babangu na mamangu ujue. Nishakuja hapa ujue, nimekuja kupanga na familia yangu na mke wangu ndani mondichi kakaa na sana kula mpepe ujue. Nisikilize, tufanye kitu kimoja. Nikinywa pombe starehe yangu, nikivuta bange ni starehe yangu, sawa eh? Nikifanya mkiona kula na mademu ni starehe yangu, sawa eh? Wewe si mama yangu. Babu nisikilize vizuri. Tusipangiane cha kufanya, tutaharibiana sasa hivi. Ndio maana kumbe mnani spy spy sana, nasikia sikia mnaniongelea ongelea nikioga chooni nasikia tu mnaongelea oh Mandula akafanya hivi. We bana mdogo, babu we mtoto mdogo tu kwangu, usione na ufupi wangu akachukulia poa. Tutaharibiana sasa hivi. Babu ni.
Sikia nikwambie kitu kimoja Mandula. Mimi nimekuchunguza sana, nimekuangalia, nimegundua una tatizo.
Mandula huna akili.
Mimi sina akili.
Sababu mtu mwenye akili zake timamu hawezi akaongea mambo kama hayo unayoongea.
Babu, mimi sina akili. Yaani unafika stage unanitoa mimi akili sina.
Ndio jibu lake.
Sina.
Ndio.
Tusiharibiane siku babu.
Mandula, Mandula.
Tusiharibiane siku babu.
Mandula, huko unakoenda sasa mbali.
Oya babu.
Huko unakoenda mbali, mbali.
Wewe umefika karibu hapa. Sikia, kanunua umeme mwanangu, nunua leta hapa na uingiza mwenyewe 9,000. Nunua 8,000, 9,000 ile buku hiyo ilete tena.
Lakini kaa ukijua kwamba siku yako ipo Mandula. Dawa yako inachemka.
Wewe unanitisha babu. Wewe unanitisha mimi.
Mimi sikuogopi vile vile.
Wewe unanitisha mimi. Wewe boya nini? Umeme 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 umeme.
Oya, vipi?
Hey, vipi?
Wewe unaona mashaka, unataka kufanya tukio nini?
Ndugu yangu, nimekutana na vibaka. Nilikuwa nimetoka huko kwa mama Shabani, nilikuwa natengeneza barubu. Nimepata shilingi 15,000. Ile shilingi 15,000 vijana walitaka kunikaba, watakuondoka nazo, nikakimbia. We.
Rafiki yangu, mbona unakuwa muoga sana wewe? Acha uoga basi, hebu tulia sasa. Hao wangekuwa wanakukimbiza si wangeshafika hapa sasa hizi wangekuwa.
Sawa, ina shida, utanitetea ndugu yangu. Ehe.
Mimi nimetoka nyumbani sasa. Pale baada ya wewe kutoa hela umeondoka, mimi ndo nikawa naingia kwa nani? Kwa nani Mandula?
Hey, Bwana Mandula. Ndiyo.
Sasa Mandula amegoma kata kata kutoa hela. Kata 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 kutoa hela Mandula.
Ndiyo.
Na amenitishia na panga, akanikimbiza. Yaani kwa kweli simuelewi yule bwana, sijui ni mtu wa aina gani yani.
Bwana ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu. Na wewe mimi naishi na wewe vizuri pale mtaani, naishi vizuri kwenye ile nyumba. Ila Bwana Mandula ana akili vizuri, na ukimwona akashika panga arudishi nyuma. Kwa makini.
Sasa mimi ananishangaza bwana. Eti kale katoto kanatoa hela, lakini yeye mtu mzima analeta mambo mengi. Hela za kuvutia bangi
Anazo.
lakini hela ya umeme.
Ana.
Sasa mimi nataka tufanye jambo hili. Unajua tufanye nini? Wewe si fundi umeme?
Nini?
Wewe si fundi umeme.
Ndiyo.
Sasa dawa yake ndogo tu. Karibu pale kwenye zile switch, mnajua nyinyi mnavyofunguaga, umkatie umeme kwenye chumba chake. Yaani chumba chake kisiwe na umeme kabisa. Yes, hataki kuchangia ile umeme. Basi na umeme asitumie.
Sawa. Kwa hiyo unamaanisha nikamkatie chumbani kwake ama sehemu yoyote?
Kakate chumba chake tu kisiwe na umeme.
Kumbe nikamkatie umeme.
Chumbani kwake.
Haina shida.
Kata pale kiujanja na asigundue, usionekane na mtu yoyote.
Si ndio unataka tukamkatie nyumbani kwake ama tukamkatie chumbani kwake?
Chumbani kwake, yani chumba chake kisiwe na umeme. Mimi saizi hivi naenda kununua umeme.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo hapo
Sijajua kama wapo ama bado wameondoka, ila kwa makini.
hamna noma.
Sawa.
Wewe ulikuwa unaenda hivi?
Haina shida. Ndugu yangu.
Huku mimi huku.
Au umeme upo mengi, umeme upo mengi, umeme unawaka, huku hakuna joto.
Ah. Kwa hiyo mwanangu, nyinyi mnacheza mchezo gani mwanangu? Mchezo wa patapotea. Yaani huku umeme upo, huku umeme hamna, alafu leo unaniambia TANESCO, au sio? Babu, mimi nimeona umeme umefanya umebipu, umeme kama umewaka kama umebipu ile papu umerudi. Umekatika, ukarudi tena ukakatika, ukakatika tena ukarudi.
Ndugu yangu, TANESCO ana roho mbaya sana atakuwa. Au utakuwa TANESCO, kwa sababu TANESCO utakuwa umegombana nao.
Au sio?
Ndio.
Mwanangu mimi nigombana TANESCO mwanangu kwa sababu huku umeme upo, huku umeme upo, huku haupo.
Ndio.
Yaani huku upo, huku yaani mmepewa kupatition hapa kama huku peponi huku motoni. Yaani mimi naishi jahannam na joto lote mwanangu. Mwanangu nisikilize mwanangu, ujue nyinyi mnanikera ujue. Yaani mwanangu mnaniboa, mmenikera kishamba yani ujue.
Yaani nyinyi huku nikatia umeme mwanangu, huku mnanikatia umeme kama una bipu unakata, unakata tena unarudi, unakata, unakata tena unarudi, unakata. Unakata mwanangu, kama mnanipiga picha mwanangu wakati nipo na mama ya toto huku tunaruka debe mwanangu tunacheza rege. Nyinyi mnakuja kunikatia kata mnanipiga picha.
Sina uhakika huo, ila ndugu yangu nikwambia kitu kimoja. Kuna kipindi nilikuwa kule Arusha, nilitoka Kongo nikakwenda Arusha kwa kina Chuga.
Yeah.
Kuna siku nikasikia mtu analia, anabutuka, analia pu. Na mimi leo hii nikamwona mtu ameangalia juu. Amekauka kama kuku. Kumwangalia vizuri nikamwona Dame.
Nini?
Dame amekauka kama kuku, amekauka kama kaka.
Yaani wanangu mmefika stage mnaninyanyapaa, mnanitenga kama ile mimi mtu yani sijui na ukimwi na vinini vitete kuanga, mnaniona mimi kama sifai. Nimekunywa pombe mnaniambia oh sijui Mandula mlevi sana sijui hivi. Nafanya hiki mnaniambia oh Mandula mbabe sana. Imefika stage sasa humu ndani mnanikatia umeme, mnanitenganisha mimi na maisha ya kawaida. Nyinyi mnakula viyoyozi, mimi nakula shida na mke wangu humu ndani, au sio?
Ndugu yangu misidi amefikia huko.
Asema nako ipi kwamba Dame ndo kanikatia umeme au Dame nini?
Ndio yeye amekata umeme. Na mimi ndugu yangu utalaumu bure tu.
Nikulaumu ndio kwa sababu wewe ndo fundi umeme humu ndani. Na kulaumu ndio kwa sababu wewe na ule mwana mnakaaga mnapiga story mimi. Wewe baba mwenye nyumba kashaniambia Faza House.
Ndio.
Kaniambia wewe mwanangu watu wanakudiscuss afu wewe na ule nani wako ule. Kwa wanangu nyinyi mnanichukulia ile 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 ile. Au sio?
Kaka.
Mbona mnanichokonoa chokonoa mnanisukunya sukunya jamani, mimi niko nimetulia ba mdogo.
Huyo ni Dame, sio mimi, utalaumu bure. Sina makosa yoyote. Mimi ni mtu wa watu na mimi nikakukwambia mimi mtu wa watu.
Okay.
Sawa, na mimi sinaga makosa. Sijawahi kufanya kosa lolote na siwezi kukufanyia makosa. Wewe ni kaka mkubwa. Wewe ni kama mtu wa jela.
Sawa.
Tunakusikiliza wewe ni nyapala. Kwa hiyo mimi wewe fanya kitu chochote.
Mwanangu sikilizeni. Maswala labda nikiongea na mikunja ngumi kidogo taeleweka. Mwanangu sikilizeni. Maswala kupigana mikomfu upanda mimi napiga. Alafu wanangu nishaambia mimi mkitaka mniharibie, yani mnifanyie mambo ya kipumbavu pumbavu. Oa mtakuwa amkai. Mtakuwa amkai humu, mtakuwa amkai kuna dadeki tutatilinganya sana huko.
Ndugu yangu, mimi na uhakika ni Dame.
Babu, tunaishi humu kwa Dame humu, au sio?
Ndiyo.
Tunaishi humu kwa Dame humu, au sio?
Ndiyo kaka.
Subirini sasa naenda kumfuata huyo boya. Nikirudi nikaja nikaambiwa wewe ndio umekata umeme, alafu wewe ni fundi umeme, alafu hisia zangu zimehisi ni wewe. Aba mdogo, subirini kidogo. Huyu ngojea.
Ndugu yangu utalaumu bure.
Njoo babu, njoo, njoo, njoo. Nyinyi mnajikuta mnajua kunikimbia. Njoo babu, oya. Babu, nilikwambiaje ukikata umeme?
Umeme gani tena?
Nilikwambia hivyo mwanangu unanitafuta undani, unatafuta lolone au sio la ndani yani.
Sasa nakutafuta nini ndugu yangu?
Wewe umefanya nini pale?
Wapi? Yaani hebu niweke wazi wapi nilichofanya nimefanya nini?
Unazunguka mwanangu, unazunguka nini? Nisikilize sasa, nisikilize nikupange ba mdogo. Wewe nilikwambia nini wakati unanunua umeme afu mwisho wa siku ukakwambia ukikata umeme nitafanya nini? Umekata unanyweza au sio? Wewe mwanangu, wewe ni wewe umeona mwanangu una vyumba vya kukata ukakata chumba. Ah, kulalaliki miaka nyaga. Yaani mwanangu hujaona vyumba vya kukata ukakata chumba changu umeme au sio?
Wewe nani kakukatia umeme?
Nisikilize ba mdogo. Nisikilize vizuri. Nisikilizeni hapa nimechafukwa kishenzi yani mwanangu. Yaani unajua mwanangu hapa sielewi, yani nimekutafuta, nimekuangalia sema ndio ile roho ya imani mtakatifu imeingia. Ila mwanangu ni kwa kuja nikukatekate, nikuvunje, nikupasue. Naomba maelekezo mafupi. Kwa nini umekata umeme wangu?
Nani kakukatia umeme?
Wewe si Damiani babu?
Ndio ndo mimi.
Wewe si ndo tunaishi wote?
Eh.
Wewe si unakaa na mwenzako Manywala mmekaa mkadiscuss kwamba mimi nikatie umeme? Kwa nini umekata umeme katika chumba changu?
Unajua sikuelewi mpaka saa hizi sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa.
Yaani usipoelewa hivyo mimi ndo sielewi hivyo hivyo mwanangu. Sitaki tupandishane tuharibiane. Babu niambie vizuri umeme kwa nini umekata katika chumba changu?
Masuala ya kukata umeme mimi na umeme wapi na wapi? Wewe ushaniona mimi nashughulika na umeme? Wewe mle ndani fundi umeme umjui? Umjui fundi umeme?
Unajua nini? Mimi mwanangu itikadi hizo sitaki za kibomari sitaki. Yaani sitaki hata kuzisikia yani mwanangu. Yaani nilikuwa naishi pale, nilikuwa naishi ninavyotaka mimi kwa sababu mimi hujui nina mkataba gani na ule chizi wenu baba mwenye nyumba. Hujui yani mimi namsevu vipi? Oya. Tusifike mbali ba mdogo. Unachokitaka wewe ujue nitakiharibu sasa hivi. Nipe sababu moja tu.
Kwa nini umekata umeme?
Haya basi. Manywala ndo fundi umeme na Manywala ndo atakuwa amekata umeme kwenye chumba chako. Mimi sihusiki na hilo swala.
Ah. Kwa wanangu nyinyi mnaona mimi mpira kona mwanangu mnanirusha rusha eh? Au sio?
Sasa tunakurusha vipi?
Wewe Manywala katoka, Manywala huyo huyo katoka kuniambia kwamba wewe ndio umekata ule umeme. Alafu nakuja kwako wewe unaniambia mimi nimekata wewe sijui ndo nini imeenda imerudi. Ba mdogo tusiharibiane. Ipo hivi. Nikifumba nikifumbua twende ukarudishe umeme ule.
Ah. Mimi nitarudishaje umeme? Mimi sio fundi umeme. Na wewe unajua kabisa fika kwamba Manywala ndo fundi umeme. Manywala ndo anayehusika na mambo yote ya kukarabati mle ndani kwa lolote litakalotokea linalohusu umeme.
Kwa hiyo nataka kuniambia nani kakata umeme?
Manywala.
Ba mdogo, natoka one step ahead. Natoka hapa naenda kwa Manywala. Nikienda mwanangu nikikuta kaniambia wewe mwanangu ujue na wewe na kuna changanya wote wawili ujue. Mnalo.
Yule mwanangu nao umezidi kutishia tishia bwana.
Wewe unatakeje sasa?
Yaani tunashindwa kuishi vizuri hapa mtaani.
Ah, wewe unatakeje? Wewe unatakeje sasa? Haya, maliza shida zako, wewe unatakeje?
Sawa, wewe nenda, amekata umeme Manywala.
Oya. Mwanangu, mbona mnanichukulia hizi ujue? Oya, nisikilize, nikienda nikifanikiwa kurudisha umeme, nikauweka nikarudisha nini kama ndo wewe mwanangu ukirudisha msikate tena umeme. Nitavunja.
Bwana Mandula.
Oya, vipi babu?
Yo.
Oya, nihitaji hivyo, niita unijue, nihitaji unita oya Mandula, njoo. Njoo, unaniita mimi hivyo, haya ongea basi, haina noma kwa vile mpangaji mpya.
Sikiliza. Habari za kumpiga mkewe. Unarudi hapa umelewa, unapiga kelele, hujui kama kuna pangaji huko. Au unajikuta una akili.
Wewe mdogo unanitoa mimi akili au sio? Yaani wewe unatoa mimi akili zangu. Yaani unanitoa mimi akili ba mdogo. Yaani unanitoa mimi akili au sio? Nisikize babu. Oya, usifuatilie maisha yangu, kaa mbali na mimi. Mimi sio mtu mzuri. Usije ukaingia ingia mwanangu kichwa kichwa sehemu ambazo haziingiliki. Oya, haina hiyo babu. Kaa mbali na mimi nitakuzingua.
Napokuangalia hauwezi ukanifanya chochote tu. Yaani kama mtoto mdogo.
Kwa hiyo mimi mtoto mdogo. Sikiliza, sikiliza. Wenzako walikuja na viburi kama wewe yani. Wakaja na tamba tamba wanaongea ongea, ndo wale pale wanafuata sheria zangu wanasujudu. Najua hizo kurukaruka kwa maharage. Ukijikuta unajua kurukaruka na kaza mdogo wangu. Wewe utaondoka ndani ya jengo, mimi ndo kontawa.
Sikiliza, naongea kwa kawaida. Usipoelewa, naongea kwa vitendo.
Oya babu.
Habari gani Mose?
Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Habari gani Mose?
Njoo.
Habari ya wewe?
Wewe mwanangu wewe unanitakia nini? Unachotaka kwangu mimi ni kipi?
Mzee una maana gani?
Kwa sababu hizo vita unazoleta wewe mwanangu, vita hizo za kitambo ujue tushapigana enzi hizo za maji maji. Wewe unachonitakia mimi ni nini?
Nani mtu huyo amekuvuruga wewe sio kujua humu ndani? Nani huyo? Sijakuelewa kwa sababu wewe ndo nimekupa ukiranja humu ndani. Ongoza wenzako, simamia wenzako, sasa shida nini?
Umenipa ukilanja au sio? Ukanipa ukilanja afu kaniletea nani mwalimu mkuu humu ndani aje kunizingua au sio? Yaani wewe mwanangu akuletea kidimdim chako kile pale kinakuja kinanipiga mimi mkwala baba mdogo. Wewe. Babu, mimi nishafurugwa sasa hivi sielewi. Wewe unachonitakia mimi nini?
Baba ile mtu kasoro. Ile mtu kasoro ni kupiga wewe, piga ile mtoto. Sasa mzee ile mtu wewe ni ya control hata kwa makonzi baba. Vipi shida? Shida nini?
Shida nini wewe? Mtoto mwanangu anakuja kunikatia mkwala, mwana kanipiga mkwala, wewe kanipiga mkwala.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kanipiga mkwala mwanangu ile mimi nikasema aka ataka baba mwenye nyumba mwanangu, wewe si ndo faza house. Faza mjengo. Mwanangu ile wewe ndo dingi mwenyewe. Alafu mwanangu just forget mimi nani? Babu, tutaharibiana. Mtoe yule mtoto.
Yule mtoto anatoka.
Mtoe yule mtoto.
Nitampa kwanza sheria zako, mipango yako, mikakati lako wewe ulioweka mundani. Tumelala vizuri. Ama niwaite wewe na yeye tukae chini tuyazungumze mzee.
Na akujue we ni nani, mpangaji mwingine nani na mwingine ni nani.
Ajue mimi ndo kichwa maji. Tebe teblesi akili sifuri. Mwambie ule bwana mwanangu anaitwa Mandula Tebe teblesi akili sifuri. Les ndo mimi.
Usijali baba, imepita hiyo.
Babu.
Nimemleta mimi yule kijana wangu, wewe baba yangu, usijali, nitafanya kila kitu Musa.
Babu mimi naomba umwambie kitu kimoja. Babu, maswala ya kuuaua mimi nishaua kitambo. Enzi hizo mwanangu nishaua kitaka nilianzishe za kifeti feti enzi hizo. Mwache yule mtoto. Kitambo si unajua akili zangu nishazifanya kitambo mitaa kabla kuoa kunipangisha hapa. Mwanangu najua mimi muuaji.
Nakukumbuka vizuri, nakumbuka vizuri sana Magomeni nipetano pale ulivuruga siku hiyo wewe mzee. Nikasema haya, ujana tena wewe mzee.
Sasa mwambie babu, hii Tebe teblesi nikitaka kuharibu na haribu. Nimemkaushia kwa vile mtoto mdogo, nimekuja kwa wewe, mpange hivyo kabisa, mpe introduction yangu mimi. Au la sivyo aondoke babu, mimi sielewi ujue. Humu ndani mtakuwa mkai.
Atapata machaguo mawili, aondoke ama akubaliane na wewe.
Imeisha hiyo.
Asa mzee.
Babu haina hiyo. Babu haina hiyo.
Imekuisha mzee.
Mimi mwanangu ugaigai mpaka uzeeni. Akileta usela mimi mwenyewe msela mavi, msela itikeli, msela mavi. Ngojea kwanza. Na akija mwambie hivi, mwanangu nishakuagamua mkavu nikakuachia wewe boya. Mpe habari zake.
Sawa mzee, maana anaona kama vile nimepangishwa hii nyumba, kumbe ya kwangu mwenyewe, nimejenga mwenyewe na uwezo wangu mwenyewe. Lakini maisha unayonipeleka humu ndani, Mungu mwenyewe ndo anayejua. Nimeishi maisha ya kishenzi kabisa humu ndani. Msumutu. Wewe kijana ni korofi. Na nimekula malalamiko huko nyuma. Kuna mtu ambaye unatibua tibua. Hiyo mtu ungefahamu kijana. Sidhani kama ungeendelea kuitopoa. Kwa nini umekuwa korofi?
Mimi sio mkorofi.
Wewe sio?
Mkorofi.
Wanakuonea.
Ndio.
Tena wewe kijana aliyoleta masitaka, sijui ulimpa nini. Nimekula notification kwa nyuma kwamba wewe unasumbua ile kijana mule nyuma. Unaifahamu?
Ndio.
Unaifahamu ile kijana? Ile kijana ina skendo nyingi. Ile kijana ameshaikuua. Huyo kijana ni mkorofi, ni mkorofi, ni mkorofi. Hawezekani. Wewe ilikuwaje? Alikufanya nini?
Anarudi usiku amelewa afu anasumbua watu wasilale.
Hilo ni starehe yake. Wewe ungekuwa unakunywa maji, ningekuruhusu tengenezea kwa nyuma. Pombe na kuruhusu tengeneza maliza. Ila ukorofi ni kitu ambacho sipendi. Mtu imelipia kodi, inataka ishi kwa amani na starehe. Sasa wewe unakuja bana ile mtu, unaifahamu vizuri. Pale alipo ndio ameamua kutubu. Yale maisha ya ulokole anaishi. Kaokoka. Historia ile mtu iko hivi. Ile bwana imesha kuua. Imesha chinja, imesha kaba, imeshafanya kila kitu. Akaamua mrudie Yesu aokoke. Pale anaishi kwa nguvu za Mungu. Na jinsi alivyo, labda nikuelekeze kijana yangu, sije kapotea. Ukitaka urudishe kule alikotoka, mimi nitakuja fungwa, mimi mwenye nyumba, mimi landlord nitakuja fungwa. Hilo mjengo langu. Lakini siishi nalo kama mimi mtawala, naishi kama mpokea kodi. Yule kijana kukutenganisha viungo kwa nyuma, kukuta damu ni tendo la kawaida mno. Sasa isifikie huko, tutakuja kuuana. Bibi yangu inaogopa sana ile mtu. Ishi naye kwa akili, maana dakika mbili mbele nyuma. Ile kijana ikienda chooni inatoka muda inayoisikia yeye. Kabla hajaenda yeye chooni, hakuna mbalanga mbalanga yote kuingia chooni. Si umeelewa?
Ndio.
Usikanyagishe mbaraka zako kule kwa choo.
Sasa sisi tukitaka kuingia chooni
Ukitaka kuingia chooni tulia, cool down. Si umeelewa? Ile kijana ikiingia, ikishafanya huduma zake inatoka kwa muda mwafaka kabisa. Na malengo ya choo yaliposema. Nimesha kukuta mguu ya mtu chooni. Sasa nikuelekeze. Mule ndani chooni, nishakukuta mguu ya mtu. Kipingili hichi. Tumeona tukio lake. Hapa na pale mochwali ikaja ile maiti ikachukuliwa ikaenda kasiku. Maiti ya mguu ajafu ile mtu.
naona kubali.
Bwana mdogo sitaki kujua yote. Isu iko hiyo. Tulia kwa mpole utachinjwa. Huyu bwana ameshawahi kuua. Nimemaliza. Sijui endelea. Kaishini kwa amani. Ila zingatia nilichokuelekeza.
Hii nyumba ni yangu naijua. Nakupenda kijana yangu. Sitaki nije nifute damu. Sawa nenda.
Sasa hizi
Salama
mzima.
mzima.
Vipi bwana mkubwa yupo?
Hapana, ametoka.
Sasa kusubiri kidogo. Unajua dada, mimi naitwa Manywala na Manywala ni mtu wa kupinda. Manywala ni mtu wa watu. Manywala ni mtu mustaarabu kabisa.
Unamaanisha nini?
Elwa, elwa. Hapo nilipokuwa napataka. Unajua mimi inanuma sana nikikuona wewe ukiwa unapigwa pigwa mtaa wote ule, na inakuwa inanitachi kwa sababu mimi ni mwanamke mzuri, mwanamke mwenye umbo zuri, mwanamke mwenye rangi nzuri, mwanamke ni mzuri.
Kwa hiyo labda ulikuwa unatakaje, labda kwa mfano, sijakuelewa.
Njoo kwangu nikupatie mapenzi yenyewe. Mwenzako kule kwetu kijijini walikuwa wananiita boss na mang'ombe kibao. We dada, wewe we dada,
Wewe njoo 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 babu.
wache bro,
Wewe njoo njoo wewe njoo.
ndiyo
Haya, endelea ulichokuwa unaendelea kule, endelea kwangu.
sawa. Unajua dada, mimi Manywala ni mtu wa watu.
Ah, kwa ndo unavyoongea hivyo kwa mke wangu, imada ya kupenda wewe au sio?
Hapana, unajua kaka, mimi ni mtu wa watu, narudia tena na nakwambia kwamba mimi na wewe ndio mtu wa kuigwa.
Kwa hiyo ba mdogo ukaona mimi na faidi yani kula yani ninavyokaa na mke wangu na faidi yani, au sio?
Usifike huko kaka. Kumbuka mimi ndo nilikuwa nakupa ushauri na nilikuwa nakwambia kaka, mapenzi ya kweli ni kumpiga mwanamke wako.
Ah, yani ujue mwanangu mimi nishakuchoka yani. Ujue nimekuchoka mwanangu, nimekuchoka ile kinyama yani kama matapishi na kutapika yani. So unajua zile. Babu, hizi vitu unazotaka wewe tutaribiana. Sasa sikia. Ujue mwanangu, nisikilize. Oya, nishakwambia mwanangu, mapenzi yangu mimi hayaingiliki.
Ndiyo.
Ba mdogo umejikuta na subutu mwanangu, kakata waya, ukaingia ndani ya mapenzi yangu mimi, au sio?
Kwani kaka, mimi nimefanya nini? Kwa kumwelekeza mkeo, kumwambia kwamba mapenzi ya kweli ni kupigana, kwani nimefanya kosa?
Wewe kataka ushauri wako ule.
Hapana.
Mimi nasumbuka na mke wangu, wewe na kuhusu nini wewe babangu?
Basi
Mwanangu nilishakwambia msingilie kati, yani mkisimama na mke wangu mmekufa. Oya, mimi nakutoa sadaka. Haleluya.
nisamehe kaka.
Sasa leo wewe nakutoa example babu.
Samani kaka.
Ah, nikusamee au sio? Wewe wakati unafanya mimi silitegemea sikuone. Baridi nimefumba macho sikuone. Sikilizia sasa ninachokufanya.
Kaka, nimefanya kosa gani?
Babu. Babu.
Ndio mzee.
Unajua ndugu yangu, huyu bwana nani huyu ananizingua sana kila siku.
Sasa hii si monita wenu. Kuna kosa umekosea. Hiyo shabu na mfanya nini?
Sasa nataka nikueleze, nikwambia ukweli wote. Sawa? Ilikuwa jana usiku. Nimetoka kwangu kulala. Nilikuwa nimechoka, nimepiga mashoti, nimepiga maumeme, nimeunguzwa huko. Nilikuwa nimetoka kama kuku, nimetoka kupanikwa. Sawa, nikaenda chooni, nikakuta shemeji, shemeji kikweli ameumbika. Shemeji mzuri.
Shemeji yako yupi?
Shemeji ule mkaka muhuni.
Ilikuwa inafanya nini?
Nimetoka kuoga, si nimetoka kufanya nini? Tata nikamwona shemeji, nikamwambia shemeji, nikamwambia shemeji, unajua wewe ni mwanamke mzuri, na wewe ni mwanamke bora, na wewe ni mwanamke ambaye unatakiwa kutunzwa, na wewe ni mwanamke ambaye unatakiwa kumsikiliza mumeo. Mapenzi kule ni kupigana. Ukimwona mumeo akupigi, huyo hakupendi. Sasa tunashangaa. Alafu natokea mume wake anakuja nyuma yangu, amenishika bega. Kanishika bega, kanipiga ngumi. Kanipiga ngumi. Mimi nashangaa, kanipiga mangumi ya nini?
Hebu tulia kwanza wewe. Sio unatilika tilika tuko pumbavu wako uliofanya huko. Sasa hiyo kitu uliofanya wewe mimi naweza tetea.
Da. Jamani, nimefanya kosa gani? Nimefanya kosa gani? Maana kufanya kosa kumpa ushauri mshemeji.
Yaani ina maana hapo pia kosa hujui.
Sijui kosa langu.
Wewe ni mpumbavu.
Ndio.
Bibi ya mtu ni hatari kwa afya yako. Bibi ya mtu ni mfano wa sumu, hailambwi.
Ah. Sababu ndini kwa leo. Sababu ilikuwa ule muda ule nilikuwa naongea na shemeji. Maana shemeji kaumbika. Shemeji amefu.
Sasa ikiumbika ni mke ya mtu, wewe inaumbika kwako inakuwaje? Bibi harusi maana yake bibi atongozwi. Bwana harusi, bwana maana yake bwana atongozi.
Sija mwenye nyumba nikwambia ukweli.
Sikuweze kukusikiliza kwa pumbavu yako.
Mimi kwa naomba ushauri kwa mwenye nyumba nimekosa kumpa ushauri.
Ushauri kwa mke ya mtu, bibi ya mtu, kweli unashauri kitu?
Sio mimi sijui kosa langu.
Sikia wewe, sio kama hujui kosa lako. Kosa yako ni kitu moja. Kuzungumza na bibi ya mtu. Huwezi talk na bibi ya mtu, alafu musike tu nyamaza. Hiyo issue ni kitu ambaye niingia hata akilini mimi. Mimi nikikuta na bibi yangu napiga na uwa wewe. Huwezi talk na bibi ya mtu, alafu hii eti musika ikakuangalia.
Mwenye nyumba utakuwa wewe una akili, utakuwa amekuloga. Yaani mwenye nyumba utakuwa amekuloga. Yaani mwenye nyumba utakuwa amekuloga kwa sababu haiwezekani mtu anakuja anapiga makelele, anapiga mke wake, alafu una ushauri unaniambia nimekosea.
Ndiyo mzee, mimi lengo la kukuita hapa ni kuhusu yule kijana wetu.
Yule kijana mdogo mdogo.
Yule nusu mtu ndio namaanisha. Yule kijana amekuwa korofi katika nyumba yangu sije kuona.
Yaani yule kijana amekuwa mkorofi kwenye nyumba yako.
Tena ni jambo moja la kusikitisha, lakini ndo anapiga mikwala wapangaji wangu wote. Ninanunda humu ndani mimi na jitu moja nalifuge siliwezi hata mimi mwenyewe. Lakini nimesha kuja kuletewa malalamiko ya kutosha. Na lile jitu sasa limekuja kuniwekea mimi maisha yangu lahani. Kwamba nikishindwa kumchomoa yule dogo napoteza mimi na kupoteza. Sasa naomba fanya jitihada ile mtu tutoe mule ndani.
Unajua kwanza unanichanganya. Yaani mtoto mdogo kama yule akavuruge wapangaji wako humu ndani kweli?
Ina maana mimi namuonea, si ndio?
Kuna wewe na utu uzima wako unavurugwa na ule mtoto mdogo.
Kwani ilikuwaje mpaka akaja kulipia kodi? Sikiliza. Ile ya kwanza Melina iliondoka. Umeletea Losi yupo mpaka leo. Na ile nusu mtu ni korofi, ni korofi, korofi katika hii pango. Sijawahi kuona.
Sasa yule mtoto nyewe anawazingia ni kitu gani? Maana namuona ni mtoto mdogo,
Laiti kama ungekuwa unaishi humu ndani na wapangaji wangekuwa ni wa kwako, sijui nadhani ungewaelewa. Lakini kweli ni kwamba yule dogo anasumbua.
lakini yule mtoto si anatumia pesa.
Sasa pesa juu ya sumbufu. Nakula pesa yake bei gani? Wale wapangaji wangu wote wote nina pangaji tatu mule ndani. Kitu ninalomaanisha ile digidigi yenu imenishinda tabia na wewe ndio ulileta kwangu. Mimi ningeweza kuvumilia, lakini kuna mtu mmoja korofi nayo ndani kufulu hiyo. Hiyo mtu naye ndo anasumbuliwa na kuja kunitishia mimi amani, bibi yangu anatishiwa amani.
Sasa huyu kijana na huyu mtoto yupi mkubwa?
Sasa umeshaita nusu mtu. Haya, unamlinganisha vipi na mtu mzima?
Unanichanganya kuniambia yani huyu ni mkorofi zaidi humu ndani.
Kwani nyewe wa Kisii mnaposema nusu mtu na mnaposema mtu mzima mnamaanisha nini?
Sasa yule si mfupi tu lakini ana akili zake.
Kwa hiyo yule kijana ni mfupi tu.
Yule mfupi tu lakini ana akili zake tu. Si ndio maana akakupa kodi? Kwani uligawa na babake yule?
Sasa hiyo kodi alileta, hiyo kodi yake inanitokea mimi kwa pua.
Ehe. Mrudishie.
Kodi yake nimeshakula. Na swala moja nisikilize unielewe. Kwamba ile mtu inanitibua na pesa yake haitosheleshi kwa mtu yangu. Mimi na watu wengi. Nyumba yangu inamiliki vijana wanne. Yeye mshenzi na wenzake hao. Sasa inatibua wenzake watatu. Mtu huyo tena nusu mtu, sio mtu.
Mmoja. Yaani yule anatibu wezi wote watatu.
Sasa fanya jitihada ile mtu ihame. Sitaki kodi yake.
Mimi tena.
Uliniletea wewe.
Unajua unanichanganya. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naondoka.
Nenda, tutakuja kumalizana mimi na wewe.
Ah, sawa. Ila usisahau kufanya iko kitu. Yaani wewe mkubwa mzima unasumbuliwa na mtoto mdogo. Kweli?
Kwa hiyo uliniletea jini ndani, si ndio?
Siku nyingine usiniite kwa kesi kama hizo bwana. Tutaibishana.
Kanisani ukichanganya pombe na ganja jibu lake tapata. Oya, bafu. Mimi ndo mtu mbadi, roho mbaya kama kuku ng'ombe, simba. Mnanichezea mimi ndo baba mwenye nyumba nilobakia. Mnabisha atoke mtu kanaweza.
Wewe Wechizi. Sikiza, napiga watu kelele hapa, wamelala. Nasumbua.
Weda.
Naongea mara mwisho hii. Napiga watu makelele.
Babu, starehe gharama. Mimi nimelipia starehe dunia yote hiyo.
Naongea mara mwisho hii. Napiga watu kelele wamelala.
Nenda. Mimi ndo baba mwenye nyumba. So kama simba. Simba chui. Chui. Jini. Mama yache pombe. Pombe siache. Ubabe siache.
Mzee. Mzee. Mimi naondoka.
Sasa kijana yangu unaelekea wapi?
Sinaondoka.
Huko unakoelekea ni wapi? Ni kweli unaondoka?
Naelekea nilipotokea.
Lakini uone kama ni usiku sana.
Hivi mimi naenda.
Sasa mimi bwana nikushukuru na nahisi ni Mungu tu ndiye amekuleta. Maana ile kijana ilikuwa inasumbua, ilikuwa ni kolafi. Bibi yangu anashindwa kuishi kwa amani. Kule chooni kiingie na kata wiki haijali. Ila kijana yangu nikushukuru sana maana ile mtu mpaka kuondoka kwake pumzi ile nishuka. Ile mtu ni mtihani kuishi naye.
Hata alipotokea kule habari zake zilikuwepo. Alikuwa anasumbua watu.
Asante sana sana. Mimi nikushukuru. Safari njema, Mungu akutangulie huko unakoenda, maana tayari ulishakuwa wangu mpaka unachomoka nitakuwa na ugonjwa. Nikikulisha uliza mengi inakuwa haipendezi. Nikutakie tu safari njema na Mungu akutangulie huko unakoenda.